Ngare, kijito cha maji ya uzima.
Kitabu cha Mithali mlango wa 28. Mithali 28 mstari wa 20. Biblia inasema, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kwa tajiri hakosi kuadhibiwa. Amen. Tukae. Hallelujah. Hii tuna furaha kubwa sana kuwa na Mwalimu Daudi, mzee kiongozi wetu mstaafu. Kwa kweli tunamrudishia Mungu utukufu kwa ajili yako. Pamoja na kustaafu bado anamtumikia Mungu na Mungu amempa neema, amekuja leo. Mwalimu Daudi alikuwa anampenda sana Mathayo. Kwa muda mwingi alijitoa kwa akili yake na nguvu zake kuona namna mtaa unaweza kumsaidia Mathayo. Najua hakuweza kufanya kwa 100%, lakini sisi tunajua at least kwa kile kikubwa tunamrudishia Mungu utukufu. Naamini amekuwepo hapa kwa ajili ya heshima ya Mathayo. Naomba tumshangilie Mungu kwa ajili yake. Lakini tunatukuza Mungu sana kwa ajili ya Mathayo. Wakati praise wanasifu wimbo wa mwisho, nimejikuta na mtafakari sana Mathayo. Nikajisikia kumuona Mungu. Wakati Joakimu ameingia nilikuwa nataka kusema, Joakimu umeenda kumchukua Mathayo? Lakini Mkoronka anasema Mathayo alivyombishi inawezekana atakuwa amesema niacheni nitembee mwenyewe mpaka pale. Sasa naangalia angalia hivi kidogo nikamuona pale, nikajisikia faraja sana. Kwa kweli Mungu anampenda sana mzee wetu huyu. Mungu amemponya, amemuokoa. Lakini tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwake. Wale ambao hamjui, mzee Mathayo alikuwa ana nguvu kama sisi kabisa. Ni mmoja wa watu ambao ni watu wa kujitoa kufanya kazi kuliko watu wengine wote. Na Joakimu, jamani, Joakimu amekuwa zaidi ya rafiki kwa Mathayo. Naomba tumshangilie Mungu kwa ajili ya Joakimu. Kila wiki Joakimu amehakikisha Mathayo anaenda hospitali. Sina cha kusema, lakini Mungu awabariki. Ila jamani, tumuombeni Mungu. Majaribu ambayo tuko nayo duniani ni mengi, na leo kwa mwenzako, kesho kwako. Na wengine wale wanaokosa watetezi au ambao hawajui kukimbilia. Mzee Mathayo ni mtu muombaji sana sana. Nimeenda pale kwake mara kadhaa kabla hata hajaumwa. Usiku saa nyingine wanakuja watoto nyumbani saa 6 za usiku, tunaenda kwa Mathayo kuomba. Kwa hiyo naamini maombi yake ndio amemfanya vile. Mtu ambaye una maombi unapita hivi. Bwana asifiwe. He says, sijui kama anakupotezea muda, lakini mimi nikianza kuhubiri wewe kaaga tu kwa kutulia. Maana wiki nzima unahangaika, yani lazima na mimi nitumie muda wangu vizuri. Lakini kila kitu tunachokiongea kwa faida yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nagusa kwanza niseme kidogo kuhusu Mathayo. Rafiki zangu, mimi nimelia kama mara 3 hivi. Nimelia machozi nikiwa kule kwenye chumba changu cha maombi usiku. Kwa nini nimelia mara 3? Wako watu kama watatu hivi wamekufa wakati mimi niliona. Na sio kuona tu, kuomba na mtu huyo. Yaani kuna watu wanaingia kwenye vita, alafu unaonyeshwa, unamwambia, alafu anakuwa mzembe kuomba. Alafu akiondoka, mimi naumia kwa sababu najua huyu alikuwa sio wa kuondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Na wako wengi ambao tumeweza kusikilizana wakaweka bidii kuomba na Mungu akawavusha kwenye ile eneo. Kwa imani yangu ninavyomfahamu Mungu, na uhakika Mathayo ameweza kuvuka alipovuka kwa sababu ya bidii yake katika kumwomba Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo napenda nichukue hili kama somo. Kila mtu anapitia mapito. Hata mimi nimepita kwenye mambo mengi ya kunisababisha hata nife, hata nifanyeje. Kila mtu anapita kwenye mapito. Changamoto tulionao ya kanisa letu, misingi ya kanisa letu, sio ile kanisa la kubebana kiivo kwa mzigo. Kwa hiyo ukikutana na shida, kimbilia madhabahuni. Cha kwanza, Bwana apewe sifa. Kimbilia madhabahuni. Kuna baadhi ya makanisa watu wanaweza wakaungana tu watu 10 kumwombea mtu mmoja tu mpaka atoboe.
Lakini sisi hatuna hiyo neema. Kwa hiyo ni jitihada za mwenye shida kupambana kushirikisha watu ambao wanajua wanaweza kumbeba na yeye kung'ang'ana avuke. Ila unapopita kwenye shida ukachukulia poa, ukaanza tu kukimbizana mahospitalini huko, ukasahau hii hospitali ya hapa. Unapita hivi, na kuhakikishia unapita hivi kabisa. Na unakufa sio kifo ambacho ulitakiwa kufa. Ulitakiwa tu jitihada kidogo za roho uvuke. Hallelujah. Kama leo nipungie mkono. Please, nawasihi sana washirika wangu. Pata shida kimbilia kwa Yesu kwanza. Amen. Na mwisho kabisa ni washukuru wana maombi. Naona Praise na kina Liza. Wanaomba sana. Karibia mwezi mzima mimi sijaja hapa. Na mimi unajua kuna sana hata kama ni mchungaji kuna sana unashikiwa kwenye kona. Hata kama ni mchungaji kuna saa shetani anaweza kukushikia kwenye kona. Kama una mtetezi unafia hapo. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya wana maombi na washirika wote mnaoniombea. Mungu awabariki sana. Amen. Okay, somo la leo sasa. Nidhamu ya fedha na rasilimali muda. Nidhamu ya fedha na rasilimali muda. Ili somo letu likae vizuri, Hepikaya atachangia hivi. Ni nini? Uandike Hepikaya rafiki yangu. Sana kuuliza anza kusema Andika kwenye message au popote ili usisahau. Au kama kichwa chako kiko smart shika hiyo. Ni nini vipaumbele vya muhimu katika kufanya matumizi? Kama unataka kufanya matumizi, utangu vipaumbele iwe nini kwenye kufanya matumizi ili kuepuka matumizi holela ya fedha? Pamoja na wachangiaji wengine, mchangiaji kuteuliwa kutoka madhabahuni ni Happy Kaya. Aya, mwanafunzi mmoja akiwemo yule mmoja ambaye huwa anatubariki sana kwa hoja zake na ametrend sana, nimemrushia hapo mtandaoni, ametrend sana. Watu wanasema udogo ana akili nyingi. Yule mwanafunzi na wengine tutachangia. Tunawezaje kwenda na muda hasa katika mazingira yetu haya? Kuna changamoto gani za kutumia muda vizuri na katikati ya mazingira yetu haya na Uafrika wetu tunawezaje kwenda na muda? Yule mwanafunzi simjui jina lake atachangia na watu wengine wote watakaoguswa kuchangia. Namba 3 atachangia Mwalimu Daudi. Kwa hiyo Mwalimu Daudi uandike au uandike kwenye kichwa chako. Je, michango ama msaada, yani ile kutoa michango kanisani, kutoa mchango kwenye harusi, kutoa mchango kwenye, kutoa michango, kutoa msaada, kusaidia saidia, michango ama misaada inaweza kuathiri vipi uchumi wa mtu? Athari kwa Kiingereza ni effect. Asa effect kuna positive na negative. Kuna faida na hasara. Kwa hiyo kuna faida gani ama kuna hasara gani katika kuchangia? Yaani kila mchango unachangia, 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 au kila mchango unakwepa, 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 ina madhara gani? Hiyo Mwalimu Daudi atachangia. La mwisho, kwa kuwa Mzee Kimambo amekuja hapa, sasa ni watu wote tunachangia, lakini hawa nawataja maana yake tutawaangalia endapo watu hawatanyosha vidole. Lakini please at least tupate wachangiaji. Namba 4, kuwaambia watu kuhusu kipato chako ama kutembea na cash kunaathiri vipi uchumi wa mtu? Kuwaambia watu kuhusu, yani unawaambia hey, mimi bwana na hela milioni 5 nimeweka pale pale, ile nyumba ni yangu, hey, nataka nifungue ile biashara kubwa. Hiyo atachangia na nani? Ni Kimambo nimesema eh? Na wa pili itakuwa ni Mama Hawa. Kusema kazi zako na production yako, kipato chako. A na B, kutembea na keshi, yani unatoka nyumbani umeweka 300,000 mfukoni, umeweka laki mfukoni, umeweka, yani ukiondoka tu nyumbani uko na bunda tu unaeka unatembea. Kutembea na kibunda inaathiri vipi? Inaweza kuathiri vipi uchumi wa mtu? Na hii pia itakuwa kila unapochangia inaweza kuwa negative ama positive. Kama tunaelewa maswali nipungie mkono. Haya, mguse mwenzako mwambie bwana usilale.
Japo sina historia ya kuhubiri watu walale. Mbona nimesema usilale nikaona jamaa mmoja anaamka. Kumbe ulikuwa umelala. Aya, kwa hiyo natamani niende spidi ili tupate elimu kubwa kutoka kwa wachangiaji. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kichwa cha somo kama tulimwambia ni nidhamu ya fedha na rasilimali muda. Yaani muda unachukuliwa kama rasilimali. Yaani kwa lugha nyingine muda ni sawa na fedha. So neno tulosoma ni kutoka kitabu cha Mithali, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Kutoka kwenye neno la Kiebrania mwaminifu. Kalamaske ugede ishki. Mwaminifu tafsiri yake ni nini? Kutoka kwenye neno la neno lilotumika hapa kutoka kwenye lugha ya Kiebrania ni neno mona, ambayo tafsiri yake ni uaminifu, ni uthabiti wa moyo, ni kuaminika, ni imani isiyoyumba, ni kudumu katika kweli. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo ukisikia huyu mtu ni mwaminifu, tafsiri yake ni mtu imara ambaye hayumbi. Ukimwambia Bwana akisema wewe nitakuoa, hayumbi akiletewa umbea. Akisema wewe ni mke wangu, hakufukuzi kwa sababu ya maneno ya watu. Hata akikufumania kwa bahati mbaya, hayumbi katika ahadi. Kwa sababu gani? Uaminifu, yani uaminifu, mtu mwaminifu anasema ni mtu imara. Sasa huwezi kuwa imara kama hakuna mitikisiko. Ina maana ya kwamba commitment yoyote ina attract commitment, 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 commitment. Patano, patano, commitment. Commitment kama uzingatifu, ni kama kunuia. Yeah, kunuia ni dhamira ya dhati. Mtu unapoweka manuio, dhamira ya dhati, nia katika jambo lolote, kinachofuata ni attack. Kuna roho zinaanza kuattack ile nia yako ili utoke kwenye nia. Kuna maneno yanaanza kuattack ile nia yako ili utoke kwenye nia. Kuna tetesi zinaanza kuattack ile nia yako ili utoke kwenye nia. Kwa hiyo unapojicommit kwamba unataka kupata one, uwe na uhakika utaanza ku attract challenge za usingizi, challenge za kutokumwelewa mwalimu, challenge za usaulifu. As long as uko committed kwamba mimi bila division 1 sitoki hapa, ujue kabisa kuna challenge utaanza kuzipata. Challenge za kufanyaje? Za nani? Umenielewa eh? Sijasema. Hizo nazo zitakuja. Zote za kutoa kwenye makusudi. Kwa unapojicommit kulima, unapojicommit kufanya biashara, unapojicommit kwa kitu chochote, kuna challenge zinaanza, changamoto zinaanza ili kukuyumbisha. Sasa Biblia inasema mtu mwaminifu, yani mtu imara, asiyeyumba katika commitment yake, asiyeyumba katika ahadi yake, ameahidi mwaka huu najenga, asiyeyumba katika nia yake, huyo mtu atakuwa na baraka tele. Hallelujah. Kwa hiyo mwaminifu, ujue tafsiri ya mwaminifu ni kuwa stable, kuwa imara katika commitment uliofanya. Umefanya, bwana mimi naoana na huyu baba. Hamtatoboa. Wewe sio mwaminifu kama utashindwa kuwa imara unapoona ameanza kulewa. Usipokuwa imara, ndoa itavunjika. Usipokuwa imara ukaona huyu mwanaume ameyumba katika jambo fulani, utatoka kwenye mstari. Kwa unahitaji kuwa imara ili uendelee katika commitment hiyo ya ndoa, ama katika commitment hiyo ya biashara, ama katika commitment hiyo ya ajira. Usipokuwa imara katika ajira ulioingia, bosi mara atakutukana, mara anakutishia nitakufukuza kazi. So mtu mwaminifu kazini hayumbishi na maneno ya bosi, hayumbishi na kuzidishiwa muda wa kazi. Mwaminifu amefocus pale, lazima nitoboe. Hallelujah. Kama tunaelewana nipungie. Good. Kwa hiyo basi uaminifu Ni kusimama imara katika jambo lolote ambalo umenuia, nataka gari. Unapaswa kuwa mwaminifu ili upate hilo gari. Nataka mavuno kiasi fulani. Utaacha kwenda kupiga dawa kisa sijui umeambiwa kuna nini. Utaenda, unakuwa mwaminifu kwa sababu gani? Ile unavyofanya kwa bidii katikati ya nyakati ngumu na katikati ya maneno ya kutisha, katikati ya dhoruba, ndio uaminifu wenyewe. Hii ina maana ya kwamba weak people, watu dhaifu, hawawezi kuwa waaminifu. Alela. Mtu dhaifu hawezi kuwa mwaminifu kwa sababu anakata tamaa haraka. Mtu dhaifu ukiyumba kidogo atakuacha, atatafuta mwenye uwezo kuliko wewe. Mtu dhaifu ukiyumba kidogo atageuka kukusema, hatasimama na wewe. To be faithful, kuwa mwaminifu, you need first to be strong. Kuwa mwaminifu unatakiwa kwanza uwe na kifua, uwe na moyo, uwe na misuli. Uwe na misuli ya kustahimili maneno, ya kustahimili matukano, ya kustahimili kila namna ya changamoto. Mtu mwaminifu ni mtu asiyeyumba katika ahadi, nimesema. Mtu mwaminifu ni mtu anayeamini katika anachosimamia. Yaani unaamini hapa nitatoboa. Kwa hiyo unasimama kwa uthabiti kwa sababu una imani. Haleluya. Sasa mtu kama huyo anasema atakuwa na baraka tele. Baraka ni neno la tafsiriwa kutoka Kiebrania barak, berak, ambayo hili neno berak ni neema, ni mafanikio, ni kuongezeka, au ni maneno mema anayotamkiwa mtu. Haleluya. Kwa hiyo utakuwa na maongezeko na mafanikio endapo utakuwa mwaminifu kwako wewe binafsi na kwa wengine. So nahitaji kutoka hapa kwenye hili neno. Lakini kuna kitu kimesema pale, afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi kuadhibiwa. Hii ina maana ya kwamba kinyume cha uaminifu ni haraka. Ni haraka haraka katika kufanikiwa. Kwa hiyo watu ambao wanapenda vitu vya haraka ni wale ambao hawana nguvu. Kwa hiyo wanataka tu mserereko hata kwa ujanja ujanja. Tuende kwenye topic yetu ya leo. Kutoka kwenye neno maandiko mpaka kwenye mada. Nidhamu ya fedha ama rasilimali muda. Oh yeah. Nidhamu ya fedha ama rasilimali muda. Tujifunze kuhusu muda. Muda ni nini? Biblia ya Kigiriki ina maneno mawili yanayozungumzia muda. Neno la kwanza ni chronos, time according to minutes and second. Chronos ni muda kulingana na dakika na sekunde. Kwa chronos kulingana na Biblia ni time according to minutes and second. Alafu sasa kuna neno lingine linazungumzia muda kwenye Biblia ya Kigiriki. Kairos. Kairos is time according to season. Yeah. Ni muda kulingana na vipindi mbalimbali. Kipindi changu cha ujana, kipindi changu Bwana nikiwa mtoto, kipindi nikiwa mjamzito, huo ni muda, lakini according to a certain season au period, kwa vipindi fulani fulani. Kipindi naumwa ndio walinidhulumu Bwana pale kwenye shamba langu, kwa sababu sikuwa na nguvu ya kufuatilia. Kipindi. Ningependa niongelee kuhusu kipindi. Mhubiri mmoja akasema hivi, jenga nyumba ukiwa kijana ili uifurahie nyumba yako, kwa sababu ukijenga nyumba ukiwa mzee utalala huko, utakufa kabla hujakaa kwenye nyumba yako. Nunua gari ukiwa kijana.
Chochote unachokipata ukiwa nacho ujanani utakuwa na muda wa kutosha wa kukifurahia. Kwa hiyo oa ukiwa kijana, utapata muda wa kuenjoy na mke kuliko ukiwa na miaka 60. Utaweza kukaa naye tu miaka 5 alafu utamwacha. Ndio umeelewa lakini. Oh, ukiwa kijana ili kikiumana kikuchape kuanzia ukiwa mdogo mpaka unazeeka. Natania, hiyo usichukue. Hiyo ukichukua itakukatisha tamaa. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri. Akasema hivi, ukiwa kijana una nguvu ya kukimbizana na uko sharp kufanya kitu kwa sababu hauogopi kukosea. Kwa kuwa hata ukikosea kuna muda wa kurekebisha. Akasema wazee ni wazito kufanya mambo. Wazee ni wazito kufanya maamuzi. Kwa sababu wanaogopa, nikikosea sina muda wa kurekebisha tena, nitamaliza na aibu. Unaweza ukachekwa ukiwa na miaka 20 mpaka miaka 35, miaka 40 wakakupigia saluti. Ah, haleluya, haleluya. Sio mnanielewa? Vijana mnaonielewa nipungie mkono. Haleluya. Kwa hiyo nataka kukimbizana na muda wa ujana, maana ukipita una expire. Na wazee wanahitaji kuwa na discipline sana wakati wa uzee wao, kwa sababu ukiumba kidogo unakufa na pressure. Kwa nini? Kwa sababu unaweka jitihada, unataka kurekebisha, huna pa kurekebishia. Na unapojaribu kurekebisha kwa nguvu unajikuta unazidi kukosea. Kwa muda wa kukimbizana ni muda ukiwa na nguvu, ukikosea kesho unarekebisha chap. Hallelujah. Kwa hiyo basi tunapoambiwa kuna nidhamu ya fedha na ya rasilimali muda, nidhamu ni wewe mwenyewe unavyojituni. Sasa unapotumia ujana wako unaweza kujitengenezea heshima kubwa ambayo itakubeba hata uko mbele. Ukitumia vibaya vibaya inakuvuruga hata uko mbele, unakosa kibali. Ni muhimu sana kuwa na hiyo nidhamu. Nidhamu ya muda, mimi naona sina sababu ya kuzungumzia, tutajadiliana humo. Nidhamu ya muda, Mhubiri 3:1 anasema kila jambo kuna majira yake na wakati wake, kila kusudi chini ya jua. Nilikuwa nafundisha semina ya vijana, nawaambia hivi, ukiamua kuishi kama mume kabla hujaolewa, kiroho umekula muda wako wa kuwa mume. Kwa utakapofikia muda wa kuwa mume, utakuta ule muda ulishautumia, kwa hiyo hiyo neema inaweza ikakupita. Ukiamua kuolewa kuishi kama mke kabla hujaolewa, sasa unakuja kuwa mke, zile sifa za mke hutakuwa nazo. Unajua sifa gani ya mke? Sifa ya mke moja, kuwa na watoto na kulea familia. Sifa ya mke pia ni hizo nyingine. Lakini kuna mtu kabla hajaolewa ashakuaga na watoto hata watano na hamjui. Hamnielewi. Kama hujaolewa umeshakuwa na watoto watano, hatujui ni siri yako. Ukiolewa wamebaki wangapi? Ah, mnanielewa lakini kama unaelewa nipungie mkono. Aza ukiolewa tunakuja kusumbuana hapa. Mchungaji jamani, ombe mimi sipati mtoto. Upatije wakati ushapata, yani ushafunga huo kurasa, ushafunga. Roho wangu ananiambia ongea tena baba mchungaji. Naongea tena. Hujaolewa. Mama hataki aibu nyumbani. Anasema hivi, kunywa dawa mwanangu kuliko niletee mimba za ajabu hapa. Kunywa hii dawa hata mimi ndio inasaidiaga. Unamgongesha huyo mtoto wako madawa darasa la 7. Unamwambia tu kama mara mbili hivi, ya tatu anajiongeza.
Njoo tu, usijali nitakunywa dawa. Form 1, form 2, form 3, form 4. Akiolewa hamna kitu hapo. Yaani akiolewa hamna kitu. Akiolewa anasema wanasema miziba yangu, mirija yangu ya ovary imeziba. Wanasema bele bele, sio imeziba, imezibwa. Mwenye akili ndogo huwezi kunielewa. Ongeza maarifa yako nielewe. Sasa tafsiri yake ni nini? Kwamba huyu mtu muda wake wa kuwa mzazi ashaufunga na ashaumaliza. Amebakiza muda wa chocho. Amebakiza muda wa bibi. Wa bibi ndio mirija inazibaga. Amnielewi? Hivi unanielewa? Nipungie mkono kama unanielewa. Sasa hapa tunasema aina hii ndio maana hata mimi saa nyingine napataga shida kuomba. Unaomba hapa mpaka unakoroma baba. Mungu hata anakuangalia mchungaji hivi hakuelewi. Sasa kwa hiyo kumbe ilitakiwa tu technical, ilitakiwa technical prayer. Maombi ya kimkakati hapo. Yaani itakuwa wewe ukienda kwa mchungaji wewe mwambie hivi, Bwana baba mchungaji, kusema kweli, mimi maisha yangu nimeyachezea kuanzia muda fulani na muda fulani na nimeharibu maisha yangu. Kwa hiyo mchungaji, sasa hivi naona ni kama natembelea adhabu. Ili tusiteseke kukemea mapepo yaliyo sijui yaliyofanyaje, sijui makensa, sijui mauvimbe, tusikemee mapepo, tumwambie Bwana, shuka na rehema zako. Shuka na rehema zako, fanya kitu tena. Shuka na rehema zako, umba kwa upya. Naongelea habari ya muda. Haleluya. Unaweza ukatumia muda wako, alafu ule wakati ambapo ndipo unauhitaji ule muda sasa kwa ajili yako na mke wako, huo muda haupo. Shetani anakuhesabia na kukuambia, oh, huwezi kukaa na huyu mwanamke kwa sababu wewe una ndoa ya huyu na ya huyu na ya huyu. Sikiliza, Biblia inasema kila azinie na mwanamke hana akili. Lakini hoja sio hiyo, hoja ni hii ya kwamba je, haikuandikwa ya kwamba yeye azinie na kahaba ni mwili mmoja pamoja naye? Kwa sababu imeandikwa hawatakuwa mwili mmoja, hawatakuwa wawili tena, bali ni mwili mmoja. Hii ina maana kwamba mwanaume, kila mtu unayekutana naye kwenye ulimwengu wa roho unaunganishwa naye. Kwa hiyo kimwili unasema namuoa huyu, hayo kwenye ulimwengu wa roho zinaonekana chain, minyororo ya watu wengi, ambayo kuna kitu kinaitwa soul tie, inafunga nafsi yako. Hao wanawake wanakuwa wamefunga nafsi yako. Kwa hiyo utagombana na mke wako kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafasi yake ni ndogo, kwa sababu yeye ndo wa mwisho, alafu huku nyuma kuna watu kama 20 hivi wameunga tela, amekujaga hivi, alafu huyu amekuja. Umewahi kuingia kwenye daladala wa mwisho? Daladala iliyojaa. Nani anakulaga bata pale kwenye daladala iliyojaa? Aliokaa jirani na dereva. Unawezaje kukaa jirani na dereva usipokuwa wa kwanza? Lazima uwe wa kwanza kuingia. Hata wanaume sikiliza. Inawezekana mke wako amening'inia kwenye mlango. Alafu kuna maraia walishaingia siku nyingi. Wamekunja nne pale karibu na dereva, na dereva ndio wewe. Sasa wewe ukitaka huyu aliyening'inia kwenye mlango akae na kieleweke, punguza watu. Sio wanaume tu, inawezekana hata wewe mwanaume umening'inia kwenye mlango. Mnanielewa? Mnacheka cheka tu. Kama mnaelewa mpungie mkono. Kwa hiyo ukitaka kutoboa kwenye mazingira kama haya, hii inahitaji kiroho, inahitaji kiroho. Kuangalia rohoni mwako ya kwamba je, muda wako ulishaoa? Na kama ulioa, hizo ndoa bado zipo. Je, huyu unayemuoa sasa hivi unaongezea topu akae mlangoni au umeondoa wengine unaingiza mpya? Kila jambo na wakati wake. Unaweza ukaamua kuishi kesho yako leo, afu kesho ikafika ukawa unakopa, huna tena cha kuishi. Kuna kukopa maisha. Yaani unakopa miaka 50, unaikopa, unaiishi leo. Ikifika ile miaka 50 ushaiishi. Kwa hiyo pale kwenye 50 unateseka. Mnafahamu Biblia inasemaje? Enendeni mkiukomboa. Tafsiri yake nini? Kuna saa wakati unaibiwa, kuna saa wakati unakamatwa mateka. Kwa unahitaji kuukomboa. Je, Wakati wako uko sahihi. Roho Mtakatifu nisaidie. Nahitaji kumaliza, lakini kila nikigusa point napata vitu vya kuongea, ila namaliza. Kwa hiyo mambo ya msingi katika kujenga nidhamu ya muda ni moja, fahamu mgawanyo wa masaa yako ulionayo. Masaa 24 gawanya kwa 12, masaa 12 ni usiku, masaa 12 ni mchana. Jua kugawanya hizo masaa yako vizuri. Namba 2, fahamu wezi wa muda wako. Nani anaiba muda wako? Je, simu yako inakuibia muda? Marafiki zako wanakuibia muda? Je, vijiweni pale kwenye makahawa? Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja akasema, ni mchungaji acha tu. Sasa hivi hapa Ngare, yaani sasa hivi wanaume ni wambea kuliko hata wanawake. Nikasema, kweli? Akasema, yaani ukipita, akanitajia vijiwe pale, akaniambia pale hivi kuna kina fulani wanakaaga pale. Ukipita hapo ukiwasikiliza ni wanatusema tu sisi wanawake. Ukipita, nikasema, hivi inawezekana kweli kwamba wanaume ni wambea kuliko wanawake? Nikasema ngoja nipite. Kweli siku moja nikapita round kadhaa, nikasema, hii kitu usije kuta ni kweli. Wamama, ni kweli kwamba wanaume ni wambea kuliko Kisema hivyo mtapigwa. Kwa hiyo muda wako unaishia wapi? Unakaa kama mwanaume mzima, mwanaume mzima unawezaje kukaa mahali unapiga umbea? Wewe ni mpumbavu. Yaani mwanaume unawezaje kukaa mahali unapiga umbea ise? Umbea kabisa mwanaume. Subiri tu apite mwanamke afu mwanze kumjadili. Wanaume vipi hapo? Hapo tunaangushana, mnazingua. Wanaume wanazingua ise. Yaani mmekaa mahali hivi wanaume na mendevu yenu, afu akapita mdada hivi mnaanza. Mnaacha kuongea wote, mnaanza kumuongea yeye. Wewe ni mwanaume au ni mvulana? Ukiona unafanya hivyo wewe sio mwanaume, wewe ni mvulana. Pungie mkono kama. Ukisikia kuchafuka basi kajioshe. Umbea, vijiwe vya umbea vinapoteza muda. Anko wangu mmoja wakati napanda mlima Kilimanjaro niliteseka sana, maana ndio nilikuwa nimeokoka kuliko hata leo. Yaani nikisikia mtu anatukana mimi naweza nikaomba hata lisaa lizima namuombea rehema kwa Mungu. Napanda mlima Kilimanjaro. Tukiingia kwenye hema, kihema ni kidogo, afu majamaa wanapiga ganja mbaya kabisa. Ni bangi inavuta hapo na mimi navuta. Hema limezibu huku na huku na mimi niko katikati navuta. Sivuti bangi lakini of course niko kwenye hema, kwa saa nyingine natoroka. Natoroka kwenye hema usiku kuna baridi kule mlima Kilimanjaro. Hasa kwa sababu nilikuwa nimeokoka mpaka nimepitiliza, mimi hapo nje nasema Bwana wa rehema. Warehemu wa vijana wanavuta bangi na waombea jamaa. Jamaa wanakula bangi mimi naombea. Nikija sasa wameshalala. Kwa hiyo hema letu ilikuwa na zipu huku na huku. Kwa hiyo naenda nafungua zipu kule, nafungua zipu na huku. Hasa kuna upepo mkali unapita. Ai jamaa wanatukana. Upepo ukipita wananitukana. Sema hawajui na mimi nakauka. Sasa rafiki yangu alikuwa ananipandisha mlima akawa ananiambia, "Ah bwana, mimi hizi pombe ndio zinanisaidia. Yaani michongo yote ya pesa mimi napatia kwenye pombe." Na kwetu tukienda tuko na rafiki yangu huyo, akiniambia sasa njoo hapa, naenda. Wanagonga bia na mimi niko hapo na koka yangu. Sina ujanja, nataka hela. Nina ulokole lakini niko baa, napiga wazee wanakuja vinywa vilaji. Tunachokula pamoja ni nyama tu. Sometimes kweli nikikaa pale kuwasikiliza, kweli wanaongea vitu vya maana. Kweli kabisa. Wanavyoongea na saa nyingine mimi kweli akili yangu inafunguka. Situmi watu wakanywe pombe. Ila mimi nasema wanaume waache umbea. Lakini wanawake waache umbea zaidi. Umbea unapoteza muda. Kama uko mahali una mchongo wa pesa sawa. Lakini kama mmekaa hivi mnajadili watu, wewe ni mvulana, jitafakari. Kwa hiyo ukitaka kutoboa, angalia nini kinakula muda wako. Mwanafunzi, angalia nini kinakula muda wako. Na usikiruhusu kile muda wako. Kila eneo unaloliweka hakikisha unaweka na muda wa kutekeleza. Hii tunajua unapoweka malengo yako unaweka na muda wa utekelezaji.
Epuka uvivu, utakuwa umetunza muda wako. Namba 7 na mwisho, changamkia fursa kwa wakati. Sasa kwa sababu nimewaambia kwamba kwa sababu nataka kumaliza, na nitagusa vitu viwili vitatu kwa ajili ya wale wachangiaji. Nidhamu ya fedha. Kwenye nidhamu ya fedha namba 1 anasema epuka mikopo isiyo na lazima. Namba 2 anasema epuka kutembea na pesa taslimu zisizo na lazima. Namba 3 anasema kuahidi michango kwa kujilinganisha na wengine, epuka hiyo. Kile umeona fulani amesema 10,000 huko kanisani, fulani amesema laki, na wewe unasema unajilinganisha na mtu. Wakati natafakari, Roho Mtakatifu amenipa sentence inayosema hivi: usilazimishe heshima ambayo hauna. Yaani wewe unaahidi mahela mingi ili watu wakuheshimu, na hiyo heshima una, wewe pambana heshima ije yenyewe. Usijilazimishe kujionyesha kwamba natoa hela nyingi watu wakuheshimu. Usilazimishe heshima ambayo hauna. Ili hiyo heshima ije, ikija kwa wakati itakuwa tu automatically itakuwepo. Sasa epuka kutetea, kujitutumua kutetea heshima yako. Hiyo kitu haiendi hivyo rafiki yangu. Sema sina, hamna mtu anakunyonga. Watu wanaelewa bwana, maisha yatakaa tu fresh. Kwa hiyo usilazimishe heshima kwa hivi vitu ambavyo havipo. Mungu tusaidie. Usikubali kulazimishwa kukopa vitu. Namba 5, kufuatilia sana matatizo ama changamoto za watu. Hii kuna mchangiaji nafikiri atakuwa anagusa. Yaani kuna mtu yeye ameshakuwa mume wa wajane hapo. Amekuwa mama wa yatima. Kila kitu tunataka kutusaidia. Wewe utakuwa vigumu kupata kuwa tajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Sisemi mtu asisaidie, lakini jitahidi kuangalia kwamba msaada unaotoa unaendana na wewe. Mimi siku moja nimetoa sadaka kule juu, nikarudi nyumbani nikalia, maana nitoa hela nyingi, alafu nikacheki jamaa na magari yao wametoa tu za kawaida. Sasa nikarudi nyumbani nikasema, hii jamaa wananionaje hivi nimetoa 500,000 nzima, naanza kupiga mahesabu, fulani ni hela antajiri ametoa 200,000, fulani ametoa 150,000, nikawa nalia. Lakini nashukuru Mungu nikiwa nalia nilipigiwa simu na nikatumiwa milioni 4. Kwa hiyo Mungu akaniambia usijali, ni mimi nikuongoza kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukamsaidia mtu afu ukarudi saa nyingine unapata stress. Ukiona umemsaidia mtu alafu umepata stress, huo msaada kutoka kwa Mungu. Uliforce. Hata kama ni mchungaji, hata kama ni nani. Sikiza, kuna saa mimi napigia watu simu naambia, "Sasa naomba nisaidie, tuna semina hapa, naomba nisaidie tuna hii." Ukinisaidia afu ukajuta na yale majuto yasipoondoka, inawezekana umekuwa emotional. Pata muda kumuuliza Mungu. Ufanye uhakikishe unapata baraka. Haleluya. Na unakuwa na amani. Wewe ukifanya kitu alafu kinakupa stress na unataka tu kila mahali uonekane wewe ndio umetoa msaada, ndio wewe, ndio wewe, ndio wewe, ndio wewe. Acha hiyo kitu. Usifanye show up kwenye kusaidia watu. Tunaelewana? Fanya kwa kadiri ya uwezo wako. Kama huna uwezo, sema kwa sasa hivi nisameheni, siwezi. Hakuna mtu atakayekuua. Hapa naogopa kuongea kwa undani maana mtu mwenye akili ndogo atanitafsiri vibaya, lakini ninajisikia kuna vitu vingi naweza kusema vya kukusaidia. Ila sisemi, naomba Mungu akusaidie ujiongeze. Hallelujah. Point inasema hivi, kufuatilia sana matatizo ya watu. Yaani uko hapo hivi kama vile wewe ndio Mungu, yani msaada unatoka kwako tu. Ukitaka kuamini ninachokwambia, acha siku moja kumpa mtu msaada uone kama atakufa. Hata kufa. Mungu atainua misaada. Yaani sio kila mahali wewe ndio majibu ya tatizo. Kuna sehemu bila wewe pata kwama, na kuna sehemu hata usipotokea Mungu atainua msaada na pataendelea. Haleluya. Kwa hiyo jifunze kufocus pale ambapo ni kwako. Ambapo sio kwako, vunga, Bwana ataleta njia nyingine. Haleluya. Kama leo nipungie mkono. Hii hoja ni ya msingi, kila nikitaka kutoka hapa nashindwa. Kama mnaelewa nipungie mkono. Wewe jifanye mama huruma. Namba 10 na mwisho. Kutangaza au kuambia watu kipato chako itakuathiri. Sikiliza. Wakati fulani nilikuwa ninasumbuliwa na changamoto moja hivi. Nikipata tu hela Napigiwa simu mpaka hela iishe, hela ikiisha hamna mtu ananitafuta. Utafikiri wameambiwa na hela. Siku moja nikafunga, nikaomba siku 7, nikamwambia Mungu nipunguzie huruma. Baada ya ile Mungu akasitisha ile, ikawa watu hawanitafuti tena. Bwana asifiwe. Sasa ikiwa mtu ukipata pesa wanajitokeza watu wa kukuomba hata kama hawajui. Je, ukiwahadisia watu anakuja kukukopa kwa sababu ulimwambia una milioni 10, akamwambia jamani juzi uliambiwa, jamani hongera juzi ulivuna. Hivi ulisema ulipata ngapi eti? Jamani show nikopeshe tu hapo milioni 1 tu, mwezi ujao nakurudishia. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu umemwambia. Kama tunaelewana tupungiane mkono. Yashika ya rafiki yangu. Mwisho tunamalizia. Mambo ya kuzingatia unapoanza kuijenga nidhamu ya fedha. Kwanza toba, omba rehema kama umetumia pesa zako vibaya. Nilikuwa nafundisha juzi, na watu wanaotumia pesa vibaya ni wanaume. Wanaume wanatumia hela nyingi kuhonga. Joakim, wanaume wanahonga. Hela inaishia kwenye kuhonga. Wewe ogopa bidhaa unailipia hela nyingi na hauondoki nayo. Ndio. Simu hii hapa inauzwa milioni 2. Tunatoa milioni 2 na mwenye simu anabaki nayo. Kekundu, kekundu. Unafahamu maana ya wajinga ndio waliwao? Sijui kama haya. Kwa hiyo wewe unatakiwa utubu. Kwa sababu wakati wa kutafuta hela umemwomba Mungu na ukafunga. Mungu amekupa hela, mchungaji anakuambia jamani, kwenye harambee tusaidie 200,000. Unaenda ukitukana njia nzima, umeomba mchango 200,000. Alafu unakutana na mwenye simu ambaye anauza simu yake. Anakuambia bwana, nataka kufungua biashara, mtaji ni 500,000 au ni milioni. Mwambie sasa hapo wewe una shilingi ngapi? Anakuambia na laki tu. Unamwambia huyo 900,000 nitakumalizia hiyo 900,000 lakini utanipa simu. Anakuambia haya. Anakufanyia hivi simu anairudisha na 900,000 unatoa. Alafu huko kanisani umekataa kutoa 200,000 kwa Bwana ambaye ndo anakubariki. Unanielewa? Lakini kwa baba ushaliwa. Na mimi ndo nakusanua sasa, tumia akili. Wajinga ndio waliwao. Na Biblia inasemaje? Azinie na mwanamke hana akili. Hivyo unafahamu maana hilo neno azinie na mwanamke hana akili? Kama ukitaka kujua kwamba ana akili au hana akili, angalia ni hasara gani umepata, ndio utajua una akili ama huna akili. Tuachane na hiyo. Kama mmenielewa nipungie mkono. Haya, wanaohonga walioelewa. Nataka kusema wanaohongwa, lakini tuachane na hiyo. Kwa hiyo kwenye nidhamu ya fedha unaanza kuomba toba. Kwa sababu uovu mwingi ndio unaotumia fedha vibaya. Namba 3, kabili udhaifu. Namba 2, kabili udhaifu wako. Kwenye kutumia fedha kila mtu anajua udhaifu wake. Mimi nikiona wigi, yani nitalinunua tu. Mimi nikisikia harufu ya nyama, nitaagiza tu. Kwa hiyo epuka, angalia udhaifu wako, uone namna utakavyoishi kuepuka udhaifu wako kukuharibia fedha zako. Namba 3, weka malengo yenye utafiti. Kabla hujafanya matumizi, fanya utafiti. Kabla hujanunua kitu, uliza kwa watu wawili watatu. Inawezekana hicho kitu kinauzwa 10,000, anataka kukushikisha kwa 50,000. Kwa hiyo fanya utafiti kabla hujafanya matumizi. Namba 4, tathmini. Kila mara ukirudi nyumbani fanya tathmini, umetoka na shilingi ngapi, umerudi na shilingi ngapi, zimeenda wapi. Namba 5, usile mbegu, chunga mtaji wako kama mboni ya jicho lako. Namba 6, jifunze kuweka akiba kulingana na unavyofahamu matumizi yako. Namba 7, tengeneza vyanzo zaidi ya mapato. Namba 8, jenga uthubutu. Namba 9, weka bidii.
Namba 10, hakikisha una budget. Hakikisha una budget. Nawakumbusha, mwezi wa 9 fanya tathmini ya malengo yako ya mwaka huu, weka budget ya 2026, weka budget ya 2030, weka mikakati ya kufikia malengo yako. Amen. Hallelujah.
Engare Nairobi, engare, kijito cha maji